Msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara huko kama ifuatavyo mara baada ya mechi ya Simba dhidi ya Singida Black Stars. Wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, nafasi ya kwanza michezo 15 pointi 40, Yanga nafasi ya pili michezo 14 pointi 36, Azam FC nafasi ya tatu michezo 16 pointi 36 kulingana na Yanga, lakini ukitazama Azam FC ana michezo miwili mkononi. Singida Black Stars FC nafasi ya nne wanasalia hapo mara baada ya kupoteza mchezo wa leo michezo 15 nafasi ya michezo 15 pointi 33. Tabora United nafasi ya tano michezo 15 pointi 25. Fountain Gate FC nafasi ya sita michezo 15 pointi 20 pointi 20. Mashujaa FC nafasi ya saba michezo 15 pointi 19. JKT Tanzania michezo na nafasi ya nane michezo 16 pointi 19. KMC nafasi ya tisa michezo 15 pointi 18. Coastal Union FC nafasi ya 10 michezo 15 pointi 17. Namungo FC nafasi ya 11 michezo 16 pointi 17. Dodoma Jiji FC nafasi ya 12 michezo 15 pointi 16. Tanzania Prison nafasi ya 13 michezo 16 pointi 14. Pamba Jiji FC nafasi ya 14 pointi michezo 16 pointi 12. Kagera Sugar nafasi ya 15 michezo 15 pointi 11. KenGold wanashika mkia nafasi ya 16 michezo 16 wana pointi 6 tu hadi hivi sasa. Hivi ndivyo namna ambavyo msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ulivyo hadi mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars. Tathmini yako kutokana na gap la pointi kwa timu ambazo ziko juu, lakini namna ambavyo mitanange inaendelea kuchezwa, unaona kuna ushindani wa aina gani katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu? Tujuze maoni yako, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.